Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ilikuwa rafiki yangu Sheikh Singa aliyosema yanatosha, lakini kwa amri yake akaniambia simama useme, salimie kidogo. Na Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi aliwahi kusema kum lilmuallimi wa fihi tabjila kana almuallimu an yakuna rasula. Yekumu iliyokuja hapa ni irshad na maelekezo, kwamba ile simama useme ni maelekezo ya mwalimu. Kuna wajibu wa kusimama na kusema, kwa sababu Singa ni mwalimu wangu yeye wa Minhaj ya Talibin. Kwa hiyo amri yake akaniamrisha nisimame niseme lolote. Sasa moja ya sifa ya wasemaji, ukitaka kuwa mzungumzaji mzuri, wataalamu wanasema good listeners are good talkatives, wasikilizaji wazuri ndio wanakuwa wazungumzaji wazuri. Penda sana kusikiliza kuliko kusema. Zama za leo watu wanapenda kusema sana kuliko kusikiliza sana. Sasa ukitaka uwe mzungumzaji mzuri, penda kuwasikiliza wenzio, ndio kuna vitu unavipata. Sasa kuna watu mji huu wa Dar es Salaam hawapendi kusikiliza wenzao, wao wanapenda wao waseme tu, wasikilize wao. Ndugu zangu, niseme neno moja nikaheshimu. Ibrahimu alayhi salam alipokuwa anamlea mwanawe Ismail alayhi salam, ulipofika ule umri wa kwenda naye, Mwenyezi Mungu anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Ibrahim alayhi salam alipokuwa ameletewa ile ndoto na Allah subhanahu wa ta'ala ya kumchinja Ismail, alitoka naye akaenda naye mahala, kisha akaenda kumpa habari ya kwamba mimi nimeota katika ndoto, nimeletewa hiyo ndoto na Allah subhanahu wa ta'ala kama ni wahi kwamba nakuchinja wewe mwanangu, au nikuchinje wewe mwanangu. Fanzur madha tara, mwanangu, jambo hili unalionaje? Ismail alayhi salam akamwambia baba yake, ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allah min as-sabirin. Baba, tekeleza lile ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha, utanikuta mimi katika miongoni mwa wale watu wenye kuwa na subira kubwa. Hapo unajifunza kitu kinaitwa malezi. Ismail alipokea malezi mazuri kutoka kwa baba yake. Moja ya changamoto tunayokumbana nayo watu wa Manzese, TikTok Manzese, na mimi hivi ni viunga vyangu na mwalimu wangu Sheikh Ali Nyamike namuona. Mimi hivi ni viunga vyangu na vijua. Tulikuwa tukicheza zamani, uwanja wetu ndio huo, ulikuwa uwanja wa mpakani kule, au tunakuja kucheza hapa kipindi kile sifa ulete hapa. Sasa mimi najua mazingira yetu ya malezi. Moja ya changamoto tunayopitia katika mitaa yetu ya Manzese, Tandale, Magomeni, Kinondoni, tunapitia changamoto ya malezi kwa watoto zetu. Na utafiti mdogo niliofanya, ikiwa mtakubali au mtakataa, asilimia kubwa ya vijana waliopoteza ubingwa, nadhani mtakuwa mmenielewa, na kama mjanielewa nadhani itakuwa hayawahusu. Asilimia kubwa ya vijana waliopoteza ubingwa ni vijana wa Manzese, ni vijana wa Magomeni, ni vijana wa Kinondoni, ni vijana wa Tandale, ni vijana wa Buza. Kwa utafiti mdogo niliofanya mimi, ukitembea kwenye shughuli nyingi za wakina mama za kutunzana, usiku wa keki, sijui kuna birthday ya nani, sijui kuna arobaini ya mtoto, ukienda kwenye zile shughuli Manzese, Kinondoni, Magomeni, Tandale, asilimia kubwa shughuli zile zina vijana waliopoteza ubingwa, na wale vijana asilimia kubwa ni kutoka Manzese, Tandale. Ima utakataa au utakubali, lakini wanasema watu wa elimu ya dawa kwamba idha kunta fi amrin fakun fihi, yani ukiwa mtu wa dawa kuwa ndani ya ile dawa.
Wenyewe. Mimi nazungumza haya kwa sababu nafuatilia, najua, na usiniulize shekhe amejuaje. Mbona umuulize shetani nimemjuaje wakati namzungumzia? Kwa hiyo nafuatilia, naona asilimia kubwa tuna changamoto ya malezi. Sasa msingi wa kwanza katika Uislamu unategemea malezi ili kuweza kuzalisha jamii iliyokuwa bora. Utafiti wangu wa pili ndio ufanya. Changamoto inayotokea Manzese, Tandale, Kinondoni, Magomeni mpaka hawa watoto wanapoteza ubingwa ni kwa sababu ni watoto waliokosa malezi ya pande mbili baina ya baba na mama. Kuna patikana kitu kinaitwa broken family, familia zimetengana baina ya baba na mama. Mama anapenda kuishi peke yake, anamlea mtoto wa kiume. Alimamu Ali ana maneno yake, anasema alilmu fi sighari kanakshi fil hajari, elimu katika utoto kama unavyoona kwenda kuchonga jiwe, ile alama huwa inabakia. Mtoto wa kiume akiwa analelewa na mama toka yuko mdogo, sisemi wote, kuna hatari ya huyo mtoto wa kiume kuadapti tabia za kike. Fuatilieni watoto wengi waliopoteza ubingwa ni watoto waliolelewa na upande mmoja. Tuna changamoto Tandale, Manzese, Kinondoni, Magomeni kuwa na matomboi. Nikisema matomboi, vijana mtakuwa mmenielewa, na kama hamjanielewa yatakuwa hayawahusu. Mkitembea sasa hivi hapa, kuna wasichana wengi ambao wanajihusisha na mwanaume, kuvaa kwao, kutembea kwao. Ukifuatilia kwa makini wale watoto ni mabinti waliolelewa na upande wa baba peke yake. Yule mtoto badala ya kuadapti tabia ya mama ameadapti tabia za kiume, mwisho wa siku amepatikana tomboi. Tuna hatari ya malezi katika maeneo yetu. Sasa Ibrahimu alayhi salam anatuonyesha mfumo wa malezi aliyoufanya kwa Ismail alayhi salam. Anamwambia, inni ara fil manami anni adhabuka fanzur madha tara, mwanangu mimi nimeoteshwa nikuchinje, unaonaje? Jambo hilo ukimwambia mtoto kwa mfuga mbwa kitovu, ujue utagombana naye. Au wewe ukamwambia mtoto wa Tandale kule maeneo ya Chakaboko kwa Mtogole, wewe ukamwambia nimeota nitakuchinja mwanangu, unaonaje? Kesho utakuja serikali ya mtaa au mahakamani. Lakini Ibrahim alayhi salam anamwambia mwanawe, unaonaje? Ismail anamwambia baba yake, ya abati if'al ma tu'mar, baba fanya kile ambacho ulichoamrishwa, satajiduni insha Allahu min as-sabirin, utanikuta mimi katika miongoni mwa watu wenye kuwa na subra kubwa. Hapo unajifunza malezi. Huyu mtoto amemkimbilia baba yake ni kwa sababu alipata malezi yaliyokuwa mema, lakini alijifunza wapi? Elimu hii ya malezi, nakuja kwenye nukta ya mwisho ya elimu, nimemaliza kwenye tabia hii. Elimu hii aliadapti kwa baba yake na mama yake. Aliadapti kwa baba yake Hajara, alikuwa ni mwanamke aliyekuwa na sawasawa. Sio wewe mwanamke wako umwambie kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yuzaina. Mke wangu jisiri. Wanawake wetu hawa wa Manzese, Tiptopu, maeneo haya Ukombozi, haya maeneo mengine ya Tandale, ukimwambia hivyo atakuuliza rusheni umeanza lini? Mtoto wa kike anaanza kuadapti yale maneno na tabia za mama yake, ile elimu anaanza kuichukua. Ndio maana leo unakuta kuna watoto wengi sana wameharibikiwa, kwa sababu elimu ya kuharibikiwa wameichukua kwa mama zao, maneno yao, tabia zao, mwenendo wao, kujistiri kwao, ile elimu wameichukua kwa mama zao. Watu wa kiume leo unaona wameharibika ni kwa sababu walijifunza kwa baba zao, elimu wamechukua kwa baba zao. Waingereza wanasema action speaks louder more than words, maneno, vitendo vinaongea kwa nguvu kulikoni maneno. Yaani unachokifanya baba ndicho anachokifanya mtoto, unachokifanya mama ndicho anachokifanya mtoto. Kwa hiyo vitendo vinaongea kwa nguvu kulikoni maneno. Nimalize dakika 20. Hata watu wa dawa, mashehe sisi, ili watu waweze kukuelewa vizuri katika zama tulizokuwa nazo, vitendo vyako vinapaswa viathiri zaidi kuliko maneno yako.
Mwenyezi Mungu bibi alei mtoto, asante bwana. Na hiyo slogan yake kubwa, unaona kiwanja changu mimi na moja yake. Bibi alei mtoto, maneno mazuri sana. Katika moja ya changamoto tulizokuwa nazo katika zama za leo, madai na mashehe wanapaswa wazungumze kivitendo zaidi kuliko maneno. Yaani haiwezekani wewe shehe vitendo vyako vikawa ni vibaya na viovu, ukategemea wale unaowaongoza waweze kufanya mambo yaliyokuwa mazuri. Siku moja niliwahi kusema, waalimu biilmihi lam ya'malan ashaddu fi ta'dhiri mimman jahila wa as'alu rahmana afwan wa tuqa hatta aisha bil huda muwafaqa. Alimamu Ibn Salim anasema hivi, mwanachuoni ambaye elimu yake haifanyii kazi, waalimu biilmihi lam ya'malan, mwanachuoni ambaye elimu yake haifanyii kazi, ashaddu fi ta'dhibi mimman jahila, anakuwa kwenye adhabu kali kuliko mjinga. Ukitaka kuwa dai, vitendo vyako viwaathiri watu, watakuelewa zaidi kuliko yale maneno yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Othman Sinda katika moja ya maneno yake aliyosema, nikimnukuu, kwamba mashekhe wasipangiwe muda wa kusema, lakini neno lingine turekebishe usomaji wa kaswida. Ili neno bwana Kayubu uchukue uende nalo Unguja hii. Turekebishe usomaji wa kaswida. Kwa hivyo naogopa kusema kwamba dua atasoma shekhe nani dakika ngapi, lakini niombe tu kwa niaba ya uongozi wa Madrasa ya Islaha, dua ya kufunga hatua hii ya awali itoke Temeke, kwa sababu mimi MC wenu hapa ni mtu wa Temeke, nimezaliwa na kulelewa Temeke. Kwa hivyo